Ni tukio jingine tena la kusikitisha ambalo limetokea maeneo ya Mwananyamala, ambapo kuna huyu kaka mke wake amepigwa na kijana ambaye inasemekana ameoa kwenye hiyo nyumba ambayo amepanga. Yaani huyo kijana hapo ni ukweni kwake, na inasemekana alimkuta mke wa huyu jamaa akiwa yupo uani anafanya shughuli zake, halafu huyu kaka yeye anasema alikuwa ndani, lakini wakati anakuja yule bwana anaongea maneno yake ya hovyo, huyu kaka anasema alikuwa akimsikia, lakini alinyamaza tu kimya, hakumjibu wala nini. Lakini baadaye akasikia mke wake analia, ndo kutoka yule bwana naye akamuwahi huyu bwana akampiga kama unavyomwona, akamuumiza hapo puani. Sasa msikilize huyu kaka anavyoelezea jinsi tukio lilivyokuwa na mpaka kilichotokea.
Mule ndani nimesikia tukio, kijana mmoja huko nje. Hapo mke wangu yuko nje, kasema kuna joto humu ndani, nisipumzike kwanza hapa nje kwa sababu feni imeharibika. Sasa pale niko ndani, yule jamaa kaja, alafu yule jamaa anasema katokea nje huko, leo hapa nitaua mtu mmoja. Nyie Nyasa siwataki. Mnaniharibia mambo yangu. Mengi maneno pale. Mimi niko ndani sijaongea, niko kimya. Namsikiliza tu, kazunguka nyuma ya nyumba, karudi kule nyuma ya nyumba, kafika tena huku. Alikaa mke wangu. Muda huo huo nimesikia mke wangu analia. Mke wangu analia. Toke nje. Hivyo natoka nje, mlango wa kwangu, naenda pale kuti nitoke mlango wa nje kabisa. Nimekutana, sijui alikuwa na mawe, sijui alikuwa na shupa, kanipiga hapa. Nifanya hivi, kapiga tena. Nifanya hivi, kapiga tena. Hata nitaua watu leo, wawili wala watatu. Kaniacha ba mimi damu zinatoka kibao. Kuti niongee tena pale nilishia hapo hapo. Yule kaondoka zake. Muda huu namuuliza mke wangu, kwani mke wangu umemkosea nini? Mke wangu analia anasema sijaongea naye, katoka huko analalamika, kanipita hapa kwenda ndani alafu kurudi ndani ndio anaweza kunipiga. Alafu mke wangu kuniangalia tena mimi, yeye kaasha maumivu yake, kaanza kunilalamikia mimi, mume wangu amemuua. Kumuua mume wangu hivi. Mimi nimeangalia kweli mume wangu mmemuua hivi. Hivi damu, sikuwa amekufa hapa mume wangu sasa hivi. Kaliongea kwa nguvu, alafu kaliashia. Ananiangalia hivi. Kumuita mke wangu. Alikuwa anaitika kwa nani tu? Kwa pole pole. Mke wangu, sasa kwa sababu mimi pia nilikuwa natoka damu nyingi, wanasema tusubiri. Hawa huyu hapa aende kwanza polisi, aende hospitali. Sasa palikuja watu hapo muda huu, kwa sababu muda ule tukio kulikuwa hana mtu yeyote.
Nani anasema
Sasa kusikia mke wangu analia pale ndio wana akaja.
watu wakaja?
Naona pale mimi ananichukua pale kwenda polisi, niko polisi dakika 5 haijafika. Mke wangu huyu na bajaji iko hoi, aongei. Polisi pale ilisema hapana, huyu asikaa hapa, kama nikuandikia hili yani tutamwandikia mkimbizeni hospitali. Pale yule katangulia hospitali. Mimi kaniacha pale polisi, nimeandika pale nimemaliza, nani nienda hospitali. Mimi naandika juu, msanga naandika chini. Mimi kwa nimeandika nimemaliza, nataka hela. Nataka hela. Nasema mimi hela. Ana kama ni hivyo mnitibiwe, baadaye hela itakuja kwa sababu kuna mtu nitamtegemea, hawezi kuniacha hivi hivi kwa sababu hapa nimeumia. Hajanisikiliza. Nilikaa kwenye meza kusubiria dada Jessica aje kuti labda anisaidie hiyo hela nilipe kule anipatie madabu ya kunishona. Nilikaa pale kwa hiyo ilikuwa saa 9 hiyo. Saa 10 na tuseme saa 11 kasoro aliita nesi, we njoo huku, si niwe mume wake wa yule Mere? Ndio. Haya njoo.
Wewe uko sehemu nyingine, mke wako akawa amepelekwa sehemu nyingine.
Mke wangu alikuwa sehemu ya kwanza, mimi nilikuwa kwenye vidonda kule juu. Natoka pale nafika pale, nasema ingia ndani. Niliingia kule kwenye wodi, alisema pole, nasema asante. Alisema mke wako kafariki. Mke wangu kafariki. Hapa hajamtumia hata dawa, hata treatment yoyote. Alikuja, alirudi alivyo alikuwa, kwa sababu tulikuwa ana hela. Alikuwa tutafute kwanza hela ndipo atatudumia. Mpaka katika uhai wake bila kumtibia. Alikuwa anamtembeza tu kwenye nani tu.
Kwenye kitanda vyao vile, kumsogezea huku kumsogezea huku. Unaona? Ndio tokeo lilitokea, alafu baadaye alikuja dada Jessica ndiye aliwalipa hiyo hela, ndio nilipata mimi matibabu sasa hivi kunishona. Hapo mke wangu kashafariki tayari. Nilitibiwa mimi pale, mke wangu kashafariki, alafu baadaye akanishamaliza tuondoka zetu kuja huku nyumbani. Ndio tokeo lilitokea jana.
Huyo mtu mlikuwa mna ugomvi naye, alikuwa anasema anataka kuua mtu.
Hapana dada yangu, kusema kwa kweli mimi niko hapa miezi 8. Sijawahi kugombana naye hata mwenye nyumba hata nani. Mimi ugomvi na mtu siujui. Yeye akija pale tu nikusalimiana naye tu, mambo poa, vipi, safi, tayari. Labda yeye ndiye alikuwa na ugomvi na sisi, sielewi au sijui. Labda kwa yeye, lakini kwa mimi sijawahi kugombana hata siku moja. Hata kupiga naye story, kujua yeye amekaa pale, mimi nimekaa pale, sijawahi hata siku moja. Kwa sababu mimi dada wangu nikitoka kwa dada wangu Jessica jioni au saa 10 ile napumzika zangu, ikifika saa 1, saa 1:30 naenda zangu kazini ya usiku Masesa. Nikitoka Masesa asubuhi nafika pale nyumbani naoga zangu saa 10, saa 12 naondoka zangu kazini kwa Jessica. Ndivyo ndilivyo kufanya kazi zangu. Mimi napumzika nyumbani kama siku ya leo Jumamosi, Jumapili.
Jumapili.
Jumapili yenyewe labda kuanzia mida hii tu, kwa sababu asubuhi pia niende kwa dada Jessica huko juu kufanya kazi zangu, narudi ninaishi pale nyumbani. Alafu jioni naenda zangu kazini. Ndio hivi mama, mimi ninajua kwa sababu huyu mtu sijawahi kugombana hata siku moja.
Na wala mke wako hajawahi kugombana na huyo mtu.
Hata siku moja hajaniambia. Hata mtu hajaniambia kuti mke wake aligombana na mtu leo hapo, sijasikia. Lakini nimeshangaa kuti imetokea yeye, sijui ni nini, sielewi. Alimpiga kwa sababu nilitoka nje pale kumuulizia kabla
Hujauliza akakupiga.
ananiambia kuti kanipiga, kakupiga kwa nini? Alisema sijajua ambacho amenipigia, sijagombana, sijaongea naye. Ametoka huko analalamika. Sijaongea naye wala nini. Kaingia ndani, kutoka ndani ndio nimekuta ananipiga.
Ni mpangaji mwenzenu, ni mwenye nyumba, huyo ni nani?
Huyo hapo ndi huyo mama mwenye nyumba, huyu kijana kaoa mtoto wake.
Anakaa hapo hapo.
Akae pale, anakuja tu.
Akae pale.
Zamani ndiye alikuwa anakaa pale, lakini siku hizi anakuja tu, anaondoka zake, anaweza kukaa siku 3 4, anakuja tu, ndio hivyo.
Ni kijana mkubwa.
Sio kijana mkubwa sana. Yuko kama sisi hapa. Alikuwa mjamzito, sasa kupigwa na anaonekana alimpiga kwenye mbavu au kwenye tumbo. Kwa sababu anasema mkuta pale sebleni. Sasa nani mwanamke na sisi kuna tofauti, unaona. Alafu alikuwa amevaa nani? Amevaa kanga tu na sina joto ile. Sasa huwa kumkuta vile alimpiga ndiye okay. Kwenda hospitali hajaongea tena kwa sababu kuongea aliachia hapa nyumbani. Alifika kule polisi ameshaacha kuongea. Hata kumshika mtu alikuwa hawezi. Mtu mwenyewe alikuwa alimlasa mwingine kichwani kwenye bajaji, mwingine kwenye miguu. Alikuwa mwenyewe hawezi kukaa wala kuegemea huko bajaji, alikuwa hawezi. Alikuwa ameshaisha kabisa. Hata mimi mwenyewe kumiangalia tu kwenye bajaji nilijua kuti mke wangu hali sio nzuri. Ila amefikia hii. Taratibu ziko hapa, tunatakiwa tusafirishe. Sasa kumalizika tujamaliza kuti taratibu iko vipi. Na sikusafirisha ni taratibu kuti mshamaliza, mshajua hela zote zimeshakusanya, ndio mnajua kuti taratibu upo kusafirisha. Lakini hapa bado tupo kwenye huko kwa kike na wa kiume, tafuta tafuta kuti tumepata shingapi na wenzetu ambao wanataka kutusaidia anaweza kutusaidia shingapi. Ndio mnatuona tuko hapa sasa hivi.
Hao ni ndugu zako na ndugu wa mwanamke,
Hapo ni ndugu zangu na ndugu na mke wangu.
wa mke wako.
Sisi wa Malawi. Gharama yake zamani kabla mafuta hayajapanda, kutoka hapa kufika boda zilikuwa zingine ni milioni 1 kufika boda. Labda akishusha labda milioni 8, alafu 800,000, alafu kutoka pale kufika nyumbani ni yaku.
800,000.
Ndio gharama iko hapa ya kuchangishana kuti tuone kuti sisi tutafikia wapi, alafu tukijua sisi tumefikia wapi, alafu ambao wanataka kutusaidia ambao ndugu wapo Afrika Kusini nao atatusaidia shilingi ngapi kuti tuone tutafanyaje hapo baadaye.
Na ndugu zenu wako Afrika Kusini?
Ndio hivyo dada.
Pole sana.
Asante.
Hii changamoto sio mchezo.
Kwa kama wenyewe sasa mkamata hapo hapo jana. Sasa kwa sababu sisi wageni ni maana yake ametiashia. Kwa sababu tokeo kama kuwa mtu hawezi kumwashia kwa sababu walikuwa kama ni sisi wageni. Kwa hata ndugu zangu wengi hapa ameshaingia ndani kutia atafute ndugu yao. Sasa kwa sababu sisi wageni ni maana yake anatiangalia tu si wageni atafanyaje, unaona? Kwa sababu tokeo kama kuwa mtu tokeo ambayo ni kubwa sana. Bora mtu labda amempiga tu. Labda kwa mfano bora mimi hapa. Yeah. Sasa amenishona sawa, ninaongea hapa. Lakini mtu kumuua mpaka kumsababishia maiti tokeo kubwa sana kuti huwezi kumwashia hata ndugu yake, unaweza kumtafuta kumweka ndani kuti amtafute ndugu yake. Sasa kwa sababu mimi mgeni hana nguvu. Ni maana yake.
Ulikutana naye wapi sasa mgonjwa? Ulimfuata hapa baada ya kusikia tukio au mlikutana wapi?
Tulitoka wote hapa nyumbani fika kule hospitali.
Mm. Mm.
Tulipofika kule hospitali, yani madaktari alikuwa anatupita tu, mgonjwa analalamika tumbo tumbo, yani hao wanaangalia tu tumbo tumbo, yani yule mtu anatiangalia tu, namshika mimi tumbo, yani wala amgusi.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka hivyo vilivyotokea, mtoto kafariki.
Mm.
Alikuwa na mimba miezi 5 hapo hapo kwenye benchi.
Mm. Kwenye benchi.
Baada ya kufa tu ndio mimi ananitoa akasema toka nje.
Mm.
Sasa mimi nimewakatalia, nasema siwezi kutoka.
Mm.
Kwa nini mnanifukuza? Hapo mmesema nikae nayo hapa hapa.
Mm.
Kwa nini mnanitoka leo? Anasema wewe toka kwanza. Ndio nilipotoka nje. Baadaye amemfunika, ndio alianza kuniita pale nilipofika. Ameniambia pole, na dada yako kashamalizika tayari.
Kwa ndo ulichokuwa na.
Ndio hivyo tu.
Poleni jamani.
Yangu na huyo hapo ndugu na mtu na mdogo wake.
Mm. Okay. Sawa sawa. No, aisee poleni. Lakini pamoja na yote, huyu kaka analalamika kwamba siku hiyo baada ya kuwa hivyo wameumia, walitoka hapo nyumbani wakiwa hawana pesa kuwahishwa hospitali kutokana na hali zao. Mke wake mwenyewe pia anasema hali ilibadilika wakiwa hapo hapo nyumbani baada ya kuanza kujisikia vibaya, ndio ikabidi watafute bajaji wamchukue na bajaji wamkimbize wampeleke polisi, lakini walipofika pale wakasema huyu mwahisheni hospitali, kama alivyomsikia bwana wakati yule bwana akiwa pale. Na anakuambia wakati huo akikimbizwa hospitali, mke wake alikuwa hana fahamu, na chanzo ni kipigo kutoka kwa huyo kijana ambaye ndio ameoa humo ndani. Sasa anasema alipofika hospitali mke wake hakuwa na pesa wala yeye hakuwa na pesa, kwa sababu ilikuwa ni tukio la ghafla. Sasa walipofika pale, kwanza picha linaanza kwa sababu huyu kijana yeye alienda sehemu nyingine kwa ajili ya kidonda hicho alichokuwa amepigwa hapo puani, na mke wake akawa amekwenda sehemu nyingine kwa sababu ni mjamzito, na kwa sababu alikuwa amepigwa tumboni, kwa hiyo analalamika tumbo lina muuma. Sasa yeye huku kwenye kidonda kufika pale wakamwambia pesa kwa ajili ya kumtibia. Huyu kaka akawa hana pesa kama ulivyomsikia. Kwa hiyo huyu kaka hakutibiwa, pamoja na kwamba alikuwa yani anatoka damu, nguo yake imejaa damu kutokana na hilo jeraha alolipata hapo. Amekaa hivyo, anasema hakuguswa na mhudumu yoyote kwa ajili kumuona kwamba ameumia na jambo lake ni la dharura na lazima apate matibabu. Anasema hakutibiwa mpaka alipotokea mtu ambaye alikuwa akimpigia simu akimuomba kwamba niletee pesa, ambaye ni bosi wake anaitwa Jessica huyo, kwamba niletee pesa, niko hapa hospitali nimeumia. Na hiyo ni saa ngapi tangu ameenda hapo tukio limetokea? Ni saa 9 mpaka saa 11 ndo huyo dada alitokea Jessica, na ndo kwenda kumlipia huyo kaka kutibiwa. Sio kama tunaelewana, Mwananyamala hospitali hapo. Halafu na mke wake pamoja na kwamba alikuwa analia analalamika tumbo linamuuma hapo hospitali, na alikuwa yuko na ndugu yake, lakini pia hakuna mtu alomgusa. Alilalamika tumbo linamuuma mpaka mwisho wa uhai wake ulipofika. Pia vile vile anasema mke wake hakuguswa. Sasa utaona hapo yani kilichotokea ni ndio hivyo, tunasema kifo ni maandiko ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine unaweza ukaona kama vile kuna jambo baya limepita, yani kuna uzembe umetokea. Yani sasa imekuwa mtu kama huna pesa basi huwezi kupata matibabu, na ndio maana huyu ndugu yao au dada yao au mlezi wao, bosi wake na huyu kaka ambako anafanyia kazi, alikuwa akilia kwa uchungu kuona kwamba sasa inakuwaje kama huna pesa inakuwaje sasa.
Ukienda hospitali mambo haya yanakuwaje? Msikilize dada huyo.
Lakini hawajakuhudumia kwa sababu una hela Mary, hawajakuhudumia una hela. Mungu ana maskini jamani, Mungu ana maskini. Dagaa inauma, binadamu inauma, inauma jamani. Tusiweke pesa mbele kuliko binadamu.
Jessica.
Angalia binadamu Dagaa.
Basi.
Nimeambia wamhudumia, ninapeleka hela, wamemweka kitandani. Leo Mary hayupo. Vitu nataka naye kukua, nisingeenda vitu nisingemkuta. Mungu tusaidie. Kwa mwanadamu hakuna mbaya, kwa Mungu hakuna mbaya wala mzuri, wala hakuna mwenye pesa.
Kwa hiyo ndio hivyo, kijana ambaye amefanya hilo tukio la kumpiga huyo dada mpaka kusababisha kifo chake amekimbia, inavyosemekana. Mpaka mimi naondoka eneo la msiba ni kwamba hajakamatwa na polisi, amekimbia. Na hawa kwa sababu ni watu wa Malawi, wameona kama vile wamefanywa hivyo vitu kwa sababu wao hapa Tanzania ni wageni. Kwa hiyo walikuwa wanasema tufanyia hivyo, labda tumeshindwa kupata msaada au labda huyo mtu ameshindwa kukamatwa kwa sababu sisi si wa Tanzania. Lakini sio kweli, sisi wa Tanzania hatuko hivyo. Ni kwamba tu huyo kijana bado hajakamatwa, kakimbia, lakini jeshi letu la polisi linafanya kazi vizuri tu, likimpata haliwezi kumwachia kwa sababu kwamba eti wao ni wa Malawi. Hapana, sidhani kama ni kweli. Swala kitendo cha kumpiga mtu na kumuumiza mtu na kumdhuru sio kitendo kizuri na hakikubaliki kisheria. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.